BILLGATES ni miongoni mwa watu wenye ukwasi mkubwa katika karne hii. Vyanzo mbalimbali vya habari vimeonyesha amewahi kuwa tajiri namba moja wa dunia kwa muda wa zaidi ya miaka 15 tofauti tofauti. Utajiri alioanza kuutengeneza akiwa na umri wa miaka 20 tu. Katika kukujuza hili, naitwa John Paulo. Tafadhali subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili niweze kukufahamisha zaidi na zaidi. Safari ya mafanikio yake aliianza akiwa kijana mdogo baada ya kuamua kuacha masomo chuo kikuu cha Harvard na kwenda kuanzisha kampuni yake. Katika utoto wake, BILLGATES alikuwa mtu wa kuthubutu, kujaribu na kufanya kila awezalo ili aweze kutimiza ndoto zake. Dhana aliyoendelea nayo hata baada ya kuacha masomo chuo kikuu cha Harvard na kwenda kuanzisha kampuni yake ya Microsoft, yeye na rafiki yake aliyeitwa Paul Allen. Katika ushindani wa kibiashara, BILLGATES aliwahi kuonekana mara kadhaa katika vyombo vya habari akinadi bidhaa mpya ya kampuni yake ambayo bado haikuwa imetengenezwa. Siku zote wale waliothubutu ndio waliofanikiwa. Kisa kinachofanana sana na hadithi ya watu wanne wenye ukoma waliothubutu kwenda katika jeshi la Washami kupata chakula bila kujali kama wangepona au la. Hadithi inayopatikana katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7 mstari wa 3, kitabu kinachopatikana ndani ya Biblia. BILLGATES alizaliwa Oktoba ya 28 ya mwaka 1955 huko Seattle, Washington na kuitwa William Henry Gates. Alipokuwa na umri wa miaka 11 tu, wazazi wake waligundua kipaji chake katika udadisi wa mambo, hasa kwa kusoma vitabu. BILLGATES hakuwa anaacha fursa ipite mbele yake. Akiwa mwanafunzi wa shule ya Lakeside, wakati wenzake wakitumia nafasi kuchezea kompyuta katika kampuni ya Seattle, yeye alitumia muda huo kubuni programu ya michezo katika kompyuta iliyoitwa Tic Tac Toe alipokuwa na umri wa miaka 13 tu. BILLGATES kwake changamoto aliibadili kuwa fursa. Ukweli ni kwamba alishindwa mara nyingi zaidi, lakini hakuwahi kukata tamaa. BILLGATES alitafuta maarifa kwa kadri alivyoweza, kwa kuwa aliamini ndio ufunguo pekee, ambapo aliwahi kufukuzwa pale Computer Center Corporation Washington baada ya kugunduliwa wakidanganya mfumo wa kompyuta ili kupata muda wa ziada bila malipo, yeye na rafiki zake watatu. Baada ya kufukuzwa Computer Center Corporation, Gates na wenzake hawakuvunjika moyo. Walirudi mtaani kuomba mchango kwa wasamaria wema kupata pesa za kulipa muda wa matumizi ya kompyuta pale Computer Center Corporation. Juhudi zao hazikuwatupa mkono, hatimaye walifanikiwa kupata pesa walizohitaji na kuanza rasmi mafunzo ya lugha pale pale Computer Center Corporation. Baada ya mwaka mmoja tu, kampuni ya Information Science iligundua uwezo mkubwa wa vijana hawa na kuwapa nafasi za kazi. Hii iliwapa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii zaidi na kutengeneza programu ya kudhibiti mfumo wa malipo iliyofahamika kwa jina la COBOL. Haikuishia hapo, vijana hawa walijituma zaidi na zaidi na kufanikiwa kuunda mfumo wa kuongoza taa za barabarani uliokuwa maarufu kama Traf-O-Data walipokuwa na umri wa miaka 17 tu na kupata malipo ya dola za Marekani 20,000 kutoka mamlaka ya mji wa Seattle. Baada ya kuhitimu Lakeside mwaka 1973, Gates alipata alama 1590 kati ya 1600 na kuwa miongoni mwa wanafunzi bora waliopata udhamini kujiunga chuo kikuu cha Harvard. Lakini miaka miwili baadaye aliahirisha masomo yake na kwenda kufungua kampuni ya kuunda programu za kompyuta yeye na rafiki yake Paul Allen. Juhudi, kutokukata tamaa na ubunifu viliongeza pato la kampuni yao hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 2.5 kwa mwaka 1978, sawa na bilioni 5.7 za Kitanzania. Hivyo BILLGATES kuwa bilionea mdogo zaidi akiwa na umri wa miaka 23. Kupitia jarida la Forbes, Gates hakuweza kupata mpinzani ndani ya miaka 18 tofauti kama tajiri namba moja wa dunia. Januari 1 ya mwaka 1994, BILLGATES alifunga ndoa na Melinda na kujaliwa kupata watoto watatu wakiwa na makazi yao Medina, Washington, katika jumba lenye gharama ya dola za Marekani milioni 145, ikiwa ni zaidi ya bilioni 333 fedha za Tanzania. BILLGATES hakuishia tu kwenye uwekezaji wa kampuni ya Microsoft, bali alijiongeza zaidi katika miradi ya nishati na utafiti, ambapo mwaka 2000 alifungua shirika la Bill and Melinda Gates Foundation na kutoa nusu ya utajiri wake kusaidia sekta ya elimu, afya bora na jamii zinazoishi katika mazingira magumu sehemu mbalimbali duniani. Kwa leo nimefika tamati, ila ningependa niendelee kukujuza zaidi na zaidi, kwa kuwa mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine. Iwapo utasubscribe na kubonyeza alama kengele, utakuwa umenipa fursa hiyo. Nikutakie siku njema.